Mimi ni mchungaji Paul Semba wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka ofisi za jimbo la kati mwa Tanzania, Tanzania Central Field, ambazo ofisi zake ziko pale Dodoma. Nimefika hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kirumba, Mwanza, kwa sababu ya huduma na ibada maalum kabisa kila mwanzo wa mwaka ambayo inafanyika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni kote, ambayo inaitwa siku 10 za maombi ama sala, ambayo inaanza leo tarehe 8 mpaka tarehe 18. Hizi ni siku zilizotengwa kabla hatujauingia mwaka. Waumini na wanadamu wote kwa ujumla wanaoshiriki wanaitwa kuungana na Mungu wao ambaye ndio chanzo cha kuwa na tabia ya Mungu ambayo inakuwa baraka kwa ulimwengu wanaoishi. Hii ndio imesababisha kuwepo kwangu napojiunga pamoja na kanisa hili, na mada ambazo kipekee katika siku hizi zote 10 zina neno hili tunaposali, kwa maana ambayo imejengwa katika ile Mathayo sura ya 5, hotuba ya Yesu juu ya mlima wa Mizeituni, ambako imesheheni ile sala ya Bwana tunapokwenda kupitia kwa nini tunapaswa kupitia katika kanuni ambazo Yesu amezieleza. Hoja kubwa ni namna gani mwanadamu aliyeanguka dhambini anaweza kuokolewa na anaweza kuunganishwa na Mungu katika maisha yake ya kila siku na akaishi tabia iliyo njema anaposubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Neno maadili ambalo linafahamika sana katika wakazi wa sayari ya dunia, na wasomi wengi wameandika vitabu vingi sana, na viongozi wengi wamekuwa na wajibu mkubwa sana wa kusimamia maadili katika jamii. Maadili kwa lugha nyingine, tabia inayokubalika, inayoruhusu na isiyoumiza mwanadamu mwingine katika maisha yake anayoishi. Katika muktadha wa neno la Mungu, ni kweli kwamba ulimwengu unaifahamu kama maadili, lakini katika Biblia inatambuliwa kama tabia ya Mungu. Na sio kitu rahisi kivile ambavyo wakazi wa dunia na viongozi katika jamii kwa ngazi zao wanavyofikiri ni jambo rahisi sana kwa mwanadamu aliyeanguka dhambini kufundishwa alafu akaishi tabia ya maadili. Biblia inatueleza kiwango cha maadili ni Mungu. Maana Mungu alimuumba mwanadamu mwenye maadili kama yake. Ndio lugha inavyozungumza, ni wafanye mtu kwa mfano wetu, katika ile Mwanzo 1:26-27. Kwa mfano na sura ya Mungu mwanadamu aliumbwa. Sasa baada ya dhambi kuingia, ndipo kinachozungumzwa leo na wakazi wa dunia, maadili yakaharibika. Lakini unapozungumzia kuharibika kwa maadili, unazungumzia uwepo wa dhambi katika maisha ya wanadamu. Sasa wakati ulimwengu unahangaika sana, na ni kweli viongozi hawalali, wazazi nao wanakazana kwa upande wao kuleta maadili kwa watoto wao, viongozi wanakazana kuleta maadili kwa jamii wanayoongoza, serikali na mashirika mbalimbali. Lakini laiti wangelijua kwamba kuna mahali pa kuanzia. Maadili hayakutengenezwa na wanadamu, maadili yaliumbwa na Mungu. Kama wangelijua mahali pa kuanzia, ni wanadamu hawa waelekezwe kwa Mungu. Wakielekezwa kwa Mungu, watamhitaji Mungu. Wakimhitaji Mungu, Mungu atawapatia maadili ambao wanayahitaji sana, yanayotusababishia kuyakosa tunapata machozi, maumivu makubwa sana. Lakini hatuwezi kujitenga na hayo machungu isipokuwa tumeambatana na Mungu anayeweza kutupatia maadili. Kwa hiyo kama mahala pataanzia hapo, Mungu kwanza, ambaye ndio chanzo cha maadili na anayeweza kumsaidia mwanadamu kuwa na maadili. Kando na hapo, ni kusukuma gari iliyokwama kwenye tope, alafu wasukumaji wako ndani ya gari. Kuna maeneo ambako kwa hakika maadili yanatafsiriwa ni katika ngazi ya familia. Familia ambayo inatokana na ndoa. Hapa ndipo kuna shule ya kufundishia jamii maadili. Napozungumzia jamii, kwa maana hawa wanaozaliwa hawana lolote. Wanajifunza kutoka kwa wazazi wao na watu wa karibu yao. Wanapoongezeka ndipo wanajifunza pia kutoka kwa jamii inayowazunguka. Kwa hiyo kabla hawajaenda shule, hawajaenda vyuo, msingi unawekwa na hii familia. Na sasa cha ajabu ni kwamba katika familia hii unazungumzia hasa waanzilishi ni baba na mama. Kwa hivyo ukitaka kuleta hasa maadili kwenye jamii, unazungumzia ndoa yenye maadili, unazungumzia familia yenye maadili. Kama jamii itawekeza sana kwenye ndoa na katika familia, Wanahakika kuwa na jamii na taifa lenye maadili, kwa sababu hapa ndipo uundaji wa tabia ya mtoto inatendeka. Kule shuleni, vyuoni, unakuta asilimia kubwa ya akili ama tabia ya mtoto imekwisha wekwa. Sasa hii miaka inayosalia, wao walimu wanaweka kidogo, waadhiri wanaweka kidogo, ndugu na jamaa, lakini kwa hakika unakuta asilimia 90 na kitu imeshawekwa tayari na mzazi. Kwa hivyo ikiwa ndoa, hawa wanaoingia kwenye ndoa wanajua tabia ndio inayobeba ndoa. Tabia. Na kama hakuna tabia hakuna ndoa, na hakuna ndoa hakuna familia. Ukizungumzia madawa ya kulevya ni tatizo tu la kwenye ndoa na familia. Ukizungumzia tabia njema ya kuondoa wizi, ubadhirifu, zungumzia habari za ufisadi, haya yote yanafundishwa kwenye ndoa, kwenye familia, ili mtu ajue hiki sio changu nisichukue, ili ajue kuwa msafi, asiweze kuwekeza kwa kuishi wakati mtoto wa mwingine anaathirika huku yeye anaishi. Maisha haya yote ya ubinafsi yanaweza kurekebishwa tu katika ngazi ya ndoa na familia. Kwa hivyo hapa ndipo kuna uwekezaji mkubwa, na ningeshawishika kuishauri hata jamii na serikali wangerudisha juhudi kubwa kwenye ngazi ya familia, tungeliweza kuwa na taifa lenye maadili ambalo watu na viongozi wanatazamia na wana ndoto kuliona.
Naitwa Mchungaji Kulindwa Harun Kuyenga, mchungaji wa Kanisa la Adventista wa Sabato mtaa wa Kirumba. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa kutupatia mwaka mwingine, na tunapoanza na siku 10 za maombi, tuna imani zitakuwa baraka kubwa sana. Kwa mwaka 2025 tunaomba Mungu atusaidie ndoa zetu na familia zetu ziweze kupona, na ndio maana tumemkaribisha Mwalimu Deborah Urio ambaye ni mzoefu katika masuala ya ndoa na familia, ili azungumze nasi kila jioni akitoa nasaha na ushauri jinsi ya kushughulika na ndoa zetu. Lakini pia kwa upande wa kiroho tunaye Mchungaji Paul Semba, na yeye ni mzoefu katika masuala haya, ili atusaidie katika safari yetu ya imani na hasa namna ya kukaa ndani ya Kristo tunapojiandaa kumlaki mara ya pili. Na hivyo niwakaribisheni sana. Kila jioni tutakuwa pamoja tukisikiliza kutoka miguuni pa Kristo akiwatumia watumishi wake hawa. Kama mchungaji na mlezi wa mambo haya ya kiroho na ya kijamii pia na ndoa katika kanisa letu, kwa mara nyingi tunaangalia assessment ya safari yetu ya imani kwa waumini wetu tulio nao. Ni mambo gani ambayo yanalegalega, na tukagundua kwamba kuna ndoa hazijakaa vizuri sana, malezi ya watoto hayajakaa vizuri sana, lakini pia mahusiano ya mtu mmoja mmoja pamoja na Kristo hayajakaa vizuri sana katika safari hii. Na ndio maana tukasema tuwalete watumishi hawa wa Bwana wanene na kundi hili ili kuziponya roho zetu na ndoa zetu pia.
Na mlihisi shida ni nini?
Mahusiano tu ya kawaida, mume na mke, malezi ya watoto kwa ujumla, na changamoto za teknolojia ya sasa, kukosa nafasi ya kukaa na watoto, kukosa nafasi ya mume na mume na kukaa na kujadili mambo. Tukafikiri kwamba anapokuja mtaalamu huyu, tukatulia kwa siku 10 tukajifunza, tuna imani ndoa zetu zitapona na familia zetu zitapona pia. Lakini pia katika mahusiano yetu na Kristo kuna ulegevu fulani ambao tunauona sisi kama viongozi, na tunatamani ndani ya siku hizi 10 pawepo na uponyaji wa pekee kupitia watumishi wa Bwana hawa, maana tuna imani Mungu atawatumia sana. Inaweza isiwe kwa kanisa lote, ingawa tamaa yetu ni kwa kanisa lote, lakini tuna imani mshumaa mmoja ukiwaka utawasha na mshumaa mwingine. Mtu fulani akipona kiimani atamsaidia na mwenzake. Ndoa fulani ikipona itasaidia na ndoa nyingine.
Na haya mafundisho ni yanakuwa endelevu?
Haya mafundisho yatakuwa endelevu baada ya semina hizi za siku 10 za maombi ambazo zinafanyika kote ulimwenguni. Sasa kanisa litakuwa na wajibu wa kuendeleza mafundisho haya kupitia idara zetu zilizopo ndani ya kanisa, kwa kualika wachungaji kutoka nje na sisi wenyewe kuziendeleza hizi semina hadi tunapomsubiri Kristo arudi mara ya pili.